Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
So anasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na kuwafundisha. Kule kuwafundisha ndio kufanya nini? Wanafunzi. Tuko pamoja? Na kuwafundisha. So kila na kuwafundisha. Na wanafunzi waliitwa. So wanaitwa wanafunzi kwa sababu walikuwa wametawanyika. Walikuwa wanakusanyika wakifundishwa. So wanafunzi maanake lazima kuwe na mahali pa kukutania. So hao watu waliwaona hapo wakikusanyika, ndio wakajua, wakawaita nani? Wakristo. Maanake ni wafuasi wa nani? Wa Kristo. So walichokuwa wanafundishwa na kunenewa pale kilikuwa kinamhusu Kristo. Tuko pamoja? Tumesoma 26, eh? Wakristo kwanza hapo wakaitwa, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. So kwa sababu ya kukusanyika. 29.
Nasema na wale wanafunzi, kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa, wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi.
So wanafunzi pia wanafanya. So kazi ya Mungu tu si kwa ajili ya maombi na nini na nini na nini na nini. Kazi ya Mungu pia una participate physically. Mnajua kitu kinaitwa, tutajifunza wakati mwingine kuhusu heshima. Heshima kimaandiko haifundishwi tu mdomo. Kuna vitu vinahusia, vinafuatana na heshima. Unajua mtu anataka, mimi naheshimu sana fulani. Nini nafanya kwake? Heshima ya mdomo. Heshima haifundishwi kwa Biblia mdomo mdomo. Ndio sababu kanisani hata usimame kanisa useme namheshimu sana mtumishi baba yangu hata tuende semina mahali tuende wapi alafu mpe ruhusa, namheshimu sana baba yangu. Heshima hiyo ambayo haiambatani na kitu. Baadhi mchungaji ambaye anaelewa anaangalia tu, hiyo pale inaitwa unafiki. Inaitwa ni unafiki. Hiyo sio heshima ya Biblia. Ya mdomo. Nini kinaonyesha unamheshimu? Oe, oe. Unalala. Nini najua unaheshimu? So kusema unamheshimu fulani ni nini unaweza sema yeye kinatambulisha wewe unamheshimu. So wakati mwingine tutakuja kujifunza heshima. Neno heshima ni neno ndogo, lakini lina upana, lina fundisho refu refu refu. Lina fundisho kubwa. So kanisa linafaa lifundishwe kuhusu nini? Heshima. Mheshimu baba yako na mama yako. So mheshimu, hilo neno heshimu. Neno heshima, heshima ndio inaunganisha hizi amri 10 ambazo tunafundishwa hizi. Amri 10 zinagawanywa kwa makundi mawili. So kuna amri kutoka ya kwanza mpaka ya 4 pale. Unajua naye, unajua kwa Biblia kuna vile zimeandikwa na ukianza kufundisha kuna vile utapangua, si ndio? Maana kuna wale ile ukianza kufanya study ile inaitwa amri ya 4 ana amri ya 6, ukifanya study utakuta sio 6 vile watu wanaielewa pale. So hizi amri ambazo zinagawanywa kwa makundi mawili, amri ya kwanza mpaka ya 4 mfano inaongelea mahusiano ya mtu na Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote nani na nani, ambaye ni habari za imani. Alafu kuanzia 5 kuendelea kule, ama tuseme kuanzia 5 ama 6 pale, inaongelea mahusiano ya watu kwa watu. Tuko pamoja? Sasa ile ya katikati, ile ya 5 ile katikati yenye nasema mheshimu baba na mama. Sasa neno hilo heshima ni neno kubwa mno ambalo linaunganisha ya kwanza mpaka ya 4, yani nachukua ya kwanza na ya kwanza mpaka ya 4, alafu ya 6 mpaka ya 10 inasileta pamoja. Ndio sababu kuna mahali anasema hiyo heshima ndiyo amri ya kwanza, si ndio? Sio watu kwenye nyaraka kule, si ndio? So unakuta kanisa bila heshima ndio itasababisha, tukiwa na heshima kanisani itasababisha injili yetu ikubalike, si ndio?
Sasa tusipokuwa na heshima huku katikati kwetu, hatuheshimiani, tunachukiana, vitu kama hizo. Maana yake hakuna watu watakaoona kama kunaye Mungu katikati yetu, si ndio? So neno ile heshima ni neno ndogo, lakini neno kubwa mno ambalo linahitaji kufanya nini? Kufundishwa katika makanisa ya Yesu Kristo. Sana wale wanafunzi, kila mtu kwa kati ya alivyofanikiwa, wakaasimu kupeleka msaada kwa ndugu zao walioko Uyahudi. Walitoa vitu, walipeleka msaada, fedha, chakula, manguo. Haleluya. Najua hiyo hapo huwa ifurahishi sana. Acha tutoke tuachane na hiyo. Tunajua walimu ni waerefu. Chenye akifurahi sana wanaacha. Watafute kile kinafurahisha. Sijui. Matendo ya Mitume 13:52.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 52. Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu.
Palipo wanafunzi kunafaa kufanya nini? Kujaa Roho. Walijaa furaha na Roho. Sister nani? Sister huyu. Kuna ujumbe unakuja umepotea. Aha, kuna nini? Anyway, wakati tunakutanika ujumbe umepotea, so sisemi ujumbe. Wakati tunakutanika, bado kuna ujumbe umekuja ukapotea. Wakati tunakusanyika ni vizuri kanisa kufanya nini? Kujaa furaha na kujaa Roho, si ndio? Furaha, Roho Mtakatifu. Uliona yule mzungu kule? Unaona inafurahia sana, inafurahisha. Kanisa halifai kuwa katika hali ya huzuni. Ndio sababu mwamini anahitaji kujifurahisha wiki mzima. Usingojee kufurahishwa. Siwe ni mtu wa roho. Jishangilize mwenyewe. Unajishangiliza, una haleluya, glory mwenyewe. Sasa ndio ukija kanisani, alafu furaha yako yangu na huyu mwingine nakwambia. Lakini shida watu hawajui kujifurahi, kujishangilisha. Unaona? Unashinda makasiriko tu wiki mzima. Natafuta hela hazipatikani, landlord anasumbua, chakula kinaleta shida, fulani alikutukana, fulani alikutusi, yote ukibeba uleta kanisani. Ndio unasikia mtu mmoja anasimama anasema, kwa nini leo watu hamuna furaha? Kanisani kwa waamini haifai ifikie mahali pa kusema kwa nini leo watu mmekaa hivi cool cool. So unafaa ufuke ufahamu wako, fuka kuliko vitu ambavyo vimetendeka. Ufahamu wako uwe zaidi. Niseme hivi, upende usipende, kila wiki linakuja na mambo yake, kila siku ina mambo yake. So Biblia inaposema furahini, furahini, mnaelewa? Furahini, furahini ila. Kumbuka, usi ati utafurahishwa. So jifunze sana kutumu kwenye neno la Mungu, nikupe stamina ya kutosha. Jifunze sana kuwa mtu wa maombi, alafu jifunze sana kuwa mtu wa furaha. Furaha inaweza leta vitu kwenye maisha. Siku umeamka umenuna, usipochunga itaisha hivyo. Hata kuna hela, yaani hakunanga hela hata inapisha mlango. Hata mimi, sisi wote tunapitia challenges. Wakati nimetoka kwa nyumba naenda kazi, tunaingia kazi, yani ni unasikianga, yani unaelewa. Lakini ile siku natoka, unasikia ile furaha, alafu unafika, unajua wakati mwingine unaweza enda hata unaenda kazini, unaingia kazini, unakaa huko nyuma umetulia, hata usalimii watu, bwana mambo ni mengi. Bwana ndio customer hata akuja, anakuja tu akipita akienda kwa wengine. Na wewe na makasiriko yako. Lakini siku tu unaamka na furaha, unaongea na furaha, unacheka, unaenda kazini unapotea watu. Yaani my friend, hela zinaanza tu kuingia, hela zinaanza tu kuingia. By the way, furaha ina attract vitu vizuri. So jifunze kujifurahisha, kujishangilisha, unaelewa? Tukifanya hivyo, hivi mambo tunayopitia Tufunike, tuwe juu, tu overcome. So tukija kanisani, kila mtu ana mambo yake amepitia. Masito masito. Nashukuru huyu dada ako hapa leo. Licha kuwa kuna mambo mazito anapitia, lakini unaona inakujenga moyo wako, inaimarisha moyo wako. Unaona? So licha kuwa mambo imetendeka, usikae kwenye mkao wa huzuni muda mrefu, si ndio? Maana huzuni itakuletea ugonjwa. Itafanya mwili wako. Kwa mtu ambaye amekunjamana siku zote, mwili yake inakaje? Hata mwili yenyewe ikai na afya. Furahia. Hebu furahia, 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 furahia. Tukija hapa wakati ambapo mtu yani haleluya, tunashangilia, tunalipuka. Ukitoka hapa hata vitu zinaanza tu kufuata ukiwa kanisani. Jifanye umenuna. Hata kukaribiwa na mtu hawezi kukaribia. Yaani unanyima watu fursa pia kukaribia. Ni ukweli jameni. Kijana, hivyo tu ndio hivyo. Mtu amekasirika ni kama simba ambaye yuko mawindoni ametafuta hajapata. Huwezi pita mbele yake atakukula. Sawa, wewe simba kama huyo, hakuna mnyama anajua simba amekasirika leo, amewinda, atakaa karibu. Wanapitia mbali. Jaribu kujishangilisha, jaribu kufurahia, na utafanya hivyo kwa sababu neno la Mungu likuwe kwa wingi. Ufahamu wa neno la Mungu kuwe kwa wingi ndani yako. Usichukue hizi hali zinakuwa nyingi kukuliko wewe. Morgan, na unasikia kweli? Nimesema hapa Morgan anakuja hapa anasema sasa yeye hajui mambo yamekuwa mengi, sasa hata hajui kutoka. Kwani hukusikia chenye nimeongea hapo? So unafikiria mimi nilikuwa napiga story? Kama sikusema hapa pesa, ama unafikiria nilikuwa naongea story, mimi sikuwa naongea story. Hilo ni ujumbe nilipata nikiwa hapa kwamba pesa mtapata. So msiwari juu ya pesa. Weka kwenye position mzuri ya pesa kupatikana. Maana either kazi itatokea. Mungu hatushushi pesa. Anaweza kuleta kazi, anaweza kuleta, yani Mungu atafanya njia yoyote pesa itapatikana ya kutosha kwenda nyumbani na kurudi. Lakini bado Morgan yako pale amekaa kwenye ofisi ya kutout. Kama una tout. Jamani, Sister Milly, pesa zitapatikana. Utakuja kushuhudia hapa. Kwanza wewe utakuja, tukishamaliza kuja kushuhudia, mkishamaliza hii shughuli. Hiki yenye anasema, kama Mungu atatenda utakuja kutuambia. Na akitenda njoo hapa utuambie kwamba wewe kwenye pesa zilitoka.
Si hata vile tumeenda nyumbani hiyo matanga, huyo kijana wa huyo mama alikuwa ameaga, si alitupea pesa. Tulifanya kuongeza tu 500.
So alipata angalau fare nusu nusu.
Tumepata fare ya kurudi Nairobi. Hivyo tu.
So pesa itapatikana ya kwenda nyumbani. Lakini muombe nini? Hiyo familia. Tuko pamoja? So aha. Matendo ya Mitume 14:20.
Matendo ya Mitume 14
So wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Hiyo inapendeza sana. Matendo ya Mitume 14:20.
20. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka, akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe.
22.
28.
Umeona hilo? Lakini wanafunzi. So kuna wanafunzi. Neno wanafunzi ni iko nyingi kwenye Biblia. Mathetes. 22.
Nasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani,
So wanafunzi wanafanywa imara. Wanafanywa imara na kuwaonya wakae katika imani.
na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Haleluya. Haina maana kwamba hawajaingia. Sasa ndio wanavaa wawekwa dhiki na nini na nini, kila mtu ajitahidi aingie. Tayari wako kwenye ufalme. Lakini huo ufalme wanapitia mambo mengi sana. Dhiki, vita, nini, mauano. Oh my God. 28.
28.
Akaketi.
Wakaketi huko wakati usiokuwa mchache pamoja na wanafunzi.
Matendo ya Mitume 15:10.
15 mstari wa 10. Nasema basi sasa mbona mnamjaribu Mungu kwa kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi,
So kuna wanafunzi hapo,
ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua?
So kuna mafundisho mengine ambayo yanatia mzigo kwenye juu ya wanafunzi. Ni vitu ambazo tu zilikuwa zinaongelewa.
Watu wanaambiwa, unaelewa tu ukisoma hiyo story kwa muktadha. So kuna mafundisho ambayo inatia kongwa, haileti uhuru kabisa ndani ya mwamini. Matendo ya Mitume 18:23.
Matendo ya Mitume 18:23. Anasema hata akiisha kukaa huko siku kadha wa kadha, akaondoka, akapita kati ya nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akiwathibitisha wanafunzi.
Mji kwa mji, Akiwathibitisha wanafunzi. 29, 27.
27. Na alipotaka kuvuka bahari,
So mnaona kulikuwa na wanafunzi kila sehemu, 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 sehemu wanafunzi.
anasema na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamuhimiza wakiwaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu.
So wanafunzi ni wale ambao wameamini neema ya wanaitwa. So wanafunzi pia wanaweza wakahitaji kutiwa, si ndio? Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu akamzii sana, ndugu wakamuhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Tazama sasa Luke 10:38.
Luka 10 mstari wa 38. Anasema ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. 39. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake.
Kuna neno aliyeketi miguuni pake Yesu. Unaweza liona wapi? Aliyeketi miguuni pake Yesu. Liko
39.
39. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu. Wengine hata wanaangalia wanashindwa iko wapi. Na iko tu kwenye tumesoma. Ona neno hili anaposema aliyeketi miguuni pake Yesu ni neno ambalo yani mtu ambaye ni mwanafunzi. Linaongelea wanafunzi, yani mtu ambaye ni sawa na mwanafunzi. So kuketi pale miguuni pa Yesu ni sawa na kwamba yeye alikuwa mwanafunzi, anasikiliza maneno ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Manake ni neno ambalo linatumika kwa mwanafunzi. Mwanafunzi na anayeketi miguuni pake, anayeketi miguuni pake, So ni mwanafunzi. So inamaanisha kwamba alikaa kati ya wale wanaojifunza kutoka kwa Yesu. Haleluya. Huyo ambaye ni umbu, anasema ni umbu.
Yeah.
Umbu lake aitwaye Mariamu. So tunaweza tukasema kwamba Mariamu huyu ambaye ni umbu lake, Mariamu huyu alikaa kati ya wale wanaojifunza kutoka kwa Yesu. So hata yeye anajumuishwa kwa wanafunzi wa Yesu. Tuko pamoja? So hii inaonyesha kwamba alikuwa mmoja wa wanafunzi wake. Inaonyesha kwamba alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo. Inaonyesha hivyo. Aliyeketi miguuni pake Yesu. Haya. Haya. Haya, haya. Haya, haya. Tukisema kwamba ni vizuri sasa sisi tulioko hapa ama tukisema kanisani ni vizuri kila mwamini ku make sure kwamba unaketi miguuni pake Yesu. Naweza kuwa namaanisha nini kufikia mpaka kwenye tumefundisha kanisani mpaka leo? Ni vizuri kuketi miguuni pake Yesu. Ndakuwa namaanisha nini? Mtu mmoja ainue mkono. Tumejifunza funza tu mambo mengi. Sasa miguuni pa Yesu tumejifunza na nini na nini, sio shikanisha mambo. Ni vizuri ku Mwingine? Mwingine?
Jitishe chini ya mamlaka ya mchungaji.
Aliketi miguuni pake, miguuni pake Yesu.
Kwenye tumesoma leo Waefeso 1 kuanzia 20 pale mwisho mwisho pale akimalizia, ambapo analiita kama kanisa, si ndio? Analiita kama kanisa. Manake Yesu sasa hayuko physically, manake ameacha mamlaka yake, mafundisho yake juu ya kanisa. So ni muamini make sure kwamba anakuwemo kanisani, kanisa la mahali, na anahudhuria kujifunza na nini na nini, kila kinachofanyika humo kanisani, si ndio? Ajifunze kanisani. So number one ni ya kuwemo wapi? Miguuni pa Yesu, kuwemo kanisani. Maana unaweza niambia kujifunza, lakini unakaanga nyumbani kujifunza nyumbani. So wakati uji kanisani unasema bwana, mimi najifunzianga huko nyumbani, niko miguuni pa Yesu. Usikae nyumbani. Miguuni pa Yesu maana yake kanisa lake. So kuja wapi? Kanisani. Maana kanisani ndio panatolewa nini? Matarasa. Wewe lako la mkuu wa tarasa lako ni nani? Mtandao. So mtandaoni. So tumeona. Alafu kuna Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 22:3.
Matendo ya Mitume 22 mstari wa 3. Mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli.
So alilelewa, huyu ni Paulo, si ndio?
Gamalieli.
Huyu ni Paulo. Mimi ni mtu wa Kiyahudi, ni Paulo. Na nilizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa. Sasa miguuni iko specific, miguuni pa Gamalieli, si ndio? Maana sasa kama alikuwa kwenye uangalizi wake, alikuwa chini yake, maana alikuwa mwanafunzi wa Gamalieli. Gamalieli nasemekana alikuwa somi vizuri, mwalimu kweli kweli wakati wao. Gamalieli si mtu hivi hivi. Ukisikia Gamalieli, mtu anatajwa na Biblia. We. Mati nani? Gamalieli anatajwa na Biblia. Acha mambo hayo. Alafu anasema nikafundishwa
Sheria
ya baba zetu. So Gamalieli alikuwa anatoa sheria za baba za, sio neno la Mungu tafadhali. Alikuwa ana sheria ya baba zetu kwa usahihi. Alikuwa anafundisha vizuri kwa usahihi. Alafu nikawa mtu wa
nikawa atienda kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo.
Maanake alikuwa mtu wa juhudi, kumtumikia Mungu kwa juhudi. Na unaelewa kuwa kule. So unajua hawa wakiwa walikuwa Paulo akiwa alikuwa anajua ni ibada kwa Bwana. Sasa kwao kuua ilikuwa shida. Si bora mnakataa mafundisho yale, mnataja Kristo. Huyo Yesu atakani hapo anatakana huko. Sasa ukiwa mwanafunzi wa Yesu sharti uwawe. Sasa Sauli akachukua hiyo nafasi vizuri. Alitembea vizuri kwenye hiyo eneo. Nakumbuka ni mtu ambaye amelelewa chini ya Gamalieli, amejifunza vizuri. So alikuwa na stamina nzuri. Unajua kama nini wa Muislamu akifundisha, Muislamu kujitolea mhanga kwao ni vizuri. Yaani kwao ni utukufu kwa Mungu wao. So kwao hawaoni kama ni mbaya kujitolea mhanga, kuua, vitu kama hizo. Kwao si shida. Hayo ukienda kwa Uislamu kwao kwenyewe, unaweza hubiri Kristo hivi hivi. So kwao wakikuua, si wanakuita wewe ni kafiri. So unastahili kufanya nini? Kuuawa. So wakati wanakuua, maana yake huyu mtu ameleta, yani amefanya kazi kubwa kwa Mungu wake maana. Sasa ankumbuka mtu anakaa chini ya Gamalieli na amejifunza vizuri. So kama kuna mtu ambaye Paul amekuwa wazi tu open. Anasema alijifunza vizuri. Si anasema kama sijui ni kufanya nini, kama yeye mimi nilijifunza hiyo mambo yote na nilifanya. Ukiangalia vitabu vyake huku mbele. So Paul amejifunza kweli kweli kwa chini ya Gamalieli, uongozi wa Gamalieli ama walimu wa Gamalieli. So alijifunza vizuri. Alafu anasema nikafundishwa sheria ya baba zetu. Si ya kwamba nikafundishwa ni neno la Mungu. Nikafundishwa sheria za baba yetu kwa usahihi. So Gamalieli alikuwa anatoa mafunzo kwa usahihi. So mwalimu anafaa atoe mafunzo kwa so hiyo ni kitu kimoja tunaweza tukaangalia, si ndio? Gamalieli alifanya kazi ya ualimu na alitoa mafundisho yake kwa usahihi. Maana kama anasifiwa na mwanafunzi wake.
Hata Mackenzie alitoa elimu kwa usahihi na wanafunzi wazuri kabisa. Ya unajua ukitaka kuangalia mtu usiangalie tu ubaya. Angalia uzuri na uchike, uike ule uzuri. Kazi ambayo alilepa ni kubwa, si ndio? Unaweza ukaika hiyo tu, acha mambo mengi wewe. Sasa anasema nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo. So alikuwa na jitihada mingi sana. Kujihesabia haki, nini, vitu kama hizo zote. Ya Paulo kama ni mtu wa kama kuna mtu alijihesabia haki, Paulo anasema mimi ni kama namba 1. Ni kama mimi baadhi ya wakati tulikuwa nafundisha hizi injili zingine, pia nilikuwa najua kukonga dhambi vizuri. Nilikuwa nachota vizuri. Mati mmekuta kama tunaokoka wewe. Mati, uliza kina Milii kama alikuwa anakuja tu ipata vizuri. Hizi miniskirt, hizi maminyasa minyasa wa mama wanafaa. Cheza wewe. Mimi nilikuwa nakonga. Hata yani tukakuwa tu kwa hilo kanisa watu ambao tulikuweko, alafu uulize ni nani ambaye alikuwa anawakonga vizuri vizuri vichwa hapo. Mpaka walikuwa na nilikuwa nasikia wakinungunika baadaye, nilikuwa nasikia waliongea, wamama wanaongea huko, kwani mimi nafaa hivi napendeza mume wangu? Mimi nikifaa hivi shida iko wapi? Napendeza mume wangu. Sasa wanachambua kile nilifundisha.
Hata waimbaji wa huko wanasema kuwa mchezo.
Oh, anasema
Naambianga
haikuwa rahisi, ilikuwa nakonga by the way, Morgan. Ai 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 ai.
mimi mfunzi wangu hakuwa mchezo.
Waambie. Mimi sikuwa mchezo by the way. Mimi kushika sheria. Ndio sababu kuna wakati niliendelea kujifunza funza nikafika mahali hata nikawaitanga waimbaji. Nikaambia sasa waimbaji kuna vile nimejifunza funza kwa Times TV vitu pia. Kafika mahali nikaangalia sheria. Sasa unajua tukuwa tunaainisha sheria, unaelewa? Vile umekuwa ukifundisha asubuhi. Sasa bora unajua kinaipora imeandikwa sheria. Nikakuja nikamwambia sasa mimi hatutakaa kwa sheria tena. Baadaye ilisaidia kwa njia nyingine pia kuwa open, kuwa ile open kuliko kufanya vitu kwa sababu umewekewa mipaka fulani. So kuna vitu baadhi tukatoa. Mchungaji alileta shida, mchungaji alileta shida. Vijana wako wanatoa shida. Ye shida yao walikuwa ukishasema naenda si yeye. Wanaenda kukuseti. Anakuambia leo tumeambiwa hivi, leo tumeambiwa hivi, unaitwa. Nyinyi machi mchaona maneno. Unasikia tu kitu anaambiwa, ai, kwa nini umefanya hivi? Umeondoa sheria. Sasa watu hawata by the way, hiyo baada kuondoa vitu vikwazo, unajua mimi kufuata sheria mati uniwezi. Tukisema ndio vitu nyingi wasipendi kuweka vitu zenye najua zitashika tu hapo. Mimi tumeweka sheria alafu unakuja kanisani umevaa hivi hivi tu vile tulikataa. Na kuita tu, nilikuwa nakuita nje, hutakaa kwenye wewe utakuwa hapo. Si ulikuwa umeshapangwa, nimesha kucancel tayari. Na nakwambia makosa yako.
Sasa umevunjika moyo.
Na nakwambia makosa yako.
Sasa hivi umejaribu baba yako yote.
Na wewe ndio unaona umefaa. Haikuwa rahisi. Lakini baada ya kuwa niliondoa zile vikwazo, haikutitimisha watu kuja kanisani. Waimbaji ndio walikuanga wengi kwenye ibada ya asubuhi. Wengi. Na wako wanakuja mwanzo hiyo. Mkesha wetu. Ndio tulikuwa number 1 sasa. Na hata nilikuwa naulizwa mara nyingi kwamba ati inasemekana mimi sijui nafanyaje waimbaji ndio wanakuja kwa hiyo ibada. Na tulikuwa tunakuja pia tunanunua mikate yetu na chai yetu pia. Wao waimbaji walikuwa walijaribu sana.
Watu wakahama kwa ibada ya watu wote.
Wanakuja kwa ibada ya waimbaji.
Wanakuja kuja kwa ibada ya waimbaji ya kesha.
Eh bwana.
Siku ya kesha watu wote wako kanisa.
Hawakuna. Mpaka mtu anauliza wewe uliwafanyaje, uliwatishia ama wewe ulifanyaje waimbaji? Si hawakujangi tu bure. Na tuna sheria tulikuwa tumeondoa huko ndani. Sheria sina msumeno my friend. Unaweka mwenyewe na wewe inakukula. Na wewe hufai kuwa above the law. Unafaa hata wewe ukae humo humo ndani. Ikikukata inakukata na wewe. Na unajua ukishaweka itakushika mahali ambapo ni pa muhimu, hufai unafaa. Hebu chukulia mfano umeweka sheria alafu unajikuta ndio siku wewe unafaa ubiri na inakukata. So utafute mwingine uweke pala ubiri ukae pembeni.
Kama kuna ile sheria ilikuwa imeenea kwamba wamama wakiwa katika hiyo hali hawafai kukanyaga madhabahu. So ibada ya jioni ilikuwanga pastor yeye anakuja kuhubiri, mchungaji angekuja yeye ako kwa keyboard, mimi ni mwimbaji peke yangu. Sasa unajua hiyo siku na nikaangalia nikajiuliza sasa nani ataimba? Nikasema mimi Sitaki kujua.
Ukaenda hivyo hivyo.
Juu sasa sasa nani ataiba?
Eh,
Hakuna mtu.
wewe uko hapo.
So hizi sheria nyingi, by the way, hizi vitu za sheria ni nzuri tu. Unajua sheria zinakuja kwa mtu ambaye ni mkaidi. Maana vitu nyingi zina, for example, hata kwa nyumba watoto wanaweza kuwa free, lakini wakianza kuchelewa kuja kwa nyumba inabidi sheria itolewe 6. Ukipatikana nje kiboko. Ni kwa sababu ya kichwa. So hizi vitu zinawekwangwa sana sana kwa sababu ya watu kuanza kutembea kiburi, hawatii maelekezo na nini. Inabidi sasa wawekewe nini? Mipaka ya kuwazuia, ambapo hiyo mipaka pia wakati mwingine inakupana. Ikiwekwa mnafurahia, lakini kuifanyia kazi kila mtu inamkulanga tu. Inaweza kukosa kula wewe, lakini itakula mwingine na kesho itakukula wewe. So ni vitu ambazo pia zikiwekwa mnakuwa makini, kwa sababu kusifulfill. Na mimi shida yangu ni moja, tukishaweka, yani ni mimi ni mwaminifu kufuata. Tukiweka sheria, ndio sababu mambo ya masaa kanisani, mara mingi kama mmeshaigundua, sijawahi sana kuweka sana maanani. Maana tukisema tuweke, nitajaribu sana mimi, bali mimi hupenda kuwa ndakuwa tu mwaminifu. Ile masaa umenipatia, nitakwanga mwaminifu. Bora nisuie vitu zingine, lakini kae hapo hapo. Lakini wewe nitakushika tu. Aki, nitakushika tu. Yaani utakuwa unajikuta tu umesahau, umeshaingia kwa masaa wewe. Naangalia tu saa. Muda wako umeshaisha. Hebu zima kipaza sauti, kuna nyonga. Hello? Betri imeisha, unaambiwa saa. Kangemi tuliweka hizo vitu za masaa. Kangemi. Tukawa, unajua mimi pia nilikuwa kiongozi huko. Nilikuwanga kama mnaweza shuhudia, nilikuwanga strict kwa masaa. Na waimbaji wangu nilikuwa nimewaelezea msikule muda wa wenyewe. Na walikuwa makini, hawakuwa wanaingia kwa muda wa wenyewe. Sasa siku moja Roho akauliza, kuna mtu mmoja siwezi kumbuka nani alileta hiyo. Roho akauliza, siku zote mnanikaribia, lakini mmejipangia muda wenu, mmeweka strictly kweli kweli. So mimi nitaingilia wapi? Haya, saa ile mnasema Roho njoo, Roho njoo. Nikishuka tu nianza kuhudumia watu, mnaangalia saa. Sasa inabidi Roho afanye nini? Akatizwe. Mazi hivyo ndio ilikuwa. Hata kama Roho achasa chasa watu vitu gani, masaa imefika, unatupotezea muda, tuingie kwa story nyingine. So ni vitu ambazo pia mkiweka mkose kuwa makini, mnamnyima Roho nafasi. Hawezi wahudumia inavyostahili. Mwalimu hawezi fundisha watu wanavyostahili wakati ambapo amewekewa muda. So muda inafaa, yani watu wawe controlled, si ndio? Watu wawe controlled. Unaenda muda ambao unastahili, yani hata wewe mwenyewe ndani yako huwa unafeel kwamba hawa watu wanapokea ama hawapokei. So inafika mahali unaweza achilia, si ndio? Sema wacha tufike hapo. Lakini kuwa strict kwa muda. So Paulo alikuwa mwanafunzi wa nani? Wa Gamalieli. Sasa tukisema Gamalieli alikuwa babake wa kiroho ni mbaya. Ni sawa tu na babake wa kiroho. So akaacha Gamalieli, akakuja akapata baba wengine wa kiroho. Wale mitume wengine, si ndio? Kina Petro nini, akapata mababa wengine wa kiroho. Wakaanza kummenda na kumsaidia, si ndio? So tukimalizia Isaya 54. Hebu ngoja kwanza. Hivyo basi maneno miguuni pa ni kitendo ama zoezi la kujifunza pia. Andika kwamba hivyo basi maneno linaposema, yani maneno kama si utaweka vile utaweka tambulisha ya maneno miguuni pa. Inaweza kuwa miguuni pa Gamalieli, miguuni pa Yesu. Asi tumeambiwa alikuwa anakaa miguuni pa Gamalieli, eh? So nimesema miguuni pa. So maana yake uchase mwenyewe. Wewe chasiria mwenyewe utachasa hapo. Miguuni pa ni kitendo ama zoezi la kujifunza pia. Miguuni pa. So mfano ukisikia wanafunzi walitoa sadaka zao miguuni pa mitume, itakuwa ni miguuni physically? No. Katika mamlaka ya mitume.
Maelekezo ya mitume, vile ambavyo walikuwa wameelekeza watu kufanya. So I hope umeelewa hivyo. Isaya 50:4.
Isaya 50 mstari wa 4. Asema 50 mstari wa 4.
Isaya 50. Yeah.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao,
Wao amenipa ulimi wao wafundishwao. Kuna wafundishwao.
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Kama watu wafundishwao. Huyu ni mtu ambaye bwana alikuwa kwenye, yani alikuwa amekaa sawa sawa na laini ya Mungu kabisa. Number 5.
Mstari wa 5. Bwana Mungu
Sasa unaona kuna watu wafundishwao.
anasema, Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
Wala sikurudi nyuma. Manake for example anaposema Bwana Mungu amenisibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Wacha tukuja wakati wetu, tuache wakati ule sasa. Wakati huu tukisema kwamba Bwana Mungu amenisibua sikio langu, maanake itakuwa ni kupitia mafundisho, si ndio? Kuna watumishi ambao wako hapa kanisani, wanakaa, wanatengeneza muda kwa ajili ya kukufundisha. Pate elimu, masikio yako, yani macho yako ya ndani iwe itiwe nuru, pate kusikia sauti ya Mungu na nini na nini, uwe wazi katika neno lake. So kuna neno wafundishwao. Kuna hilo neno tuliangalia, wafundishwao. Wafundishwao. Neno wafundishwao kama lilivyorejelewa na nabii Isaya linamaanisha mwanafunzi. Neno wafundishwao kama lilivyorejelewa na nabii Isaya linamaanisha mwanafunzi. So tunaweza ona kwamba kwenye maandiko ya Agano la Kale linaweza kosa kukua direct mwanafunzi, lakini maneno ambayo yanatumika wafundishwao linaongelea wanafunzi, si ndio Matthew? Maana kwenye vitabu vya Injili mpaka huko Ufunuo wa Yohana ndio sana sana tunapatana neno mwanafunzi, si ndio? Wanafunzi, wanafunzi, wanafunzi yamejaa. So ukija kwa vitabu vya Agano la Kale unaweza kosa kuona neno direct mwanafunzi, lakini maneno ambayo yametumika yanakuonyesha kwamba anaongelea wanafunzi. So wafundishwao lina maana ya mwanafunzi. Hivyo basi mwanafunzi ni yule anayejifunza. Mwanafunzi ni yule anayejifunza. Mwanafunzi ni yule anayejifunza. Hayo ni maneno ya mwisho. Mwanafunzi ni yule anayejifunza. Anayejifunza. Maanake mwanafunzi sio muasi. Sio muasi, badala yake anajitoa kikamilifu katika kujifunza. Yaani sio muasi, ni yule ambaye anajitoa. Unajua wengine ni waasi tu. Wamazi ni wazuri, wanakuanga wakati mwingine. Very good. So mwanafunzi ni yule muasi we. Anasema mwanafunzi sio muasi, yes, ndio? Tumesema kwamba huyo sio muasi, badala yake anajitoa kikamilifu katika kujifunza. Unaona nyinyi ambao kukaa tu hapa kujitoa huku, maanake wewe unadhihirisha kwamba wewe ni mwanafunzi, si ndio? Wanafunzi wako kuna wale hawajakuja.
Kuna wale hawajakuja.
Kuna yule amekuja alafu ameenda.
Nani ameomba ruhusa?
Nani?
Mr. Milton.
Hilton, ulikuwa mtume kwangu. Anaomba ruhusa na Sunday nyingi hakuji. Alafu tena aombe ruhusa. Wafundishwao. So wengine ni wakaidi, si ndio? Wengine ni wakaidi, hawataki kujitoa. Unajua kujifunza, mwanafunzi ni kujitoa. Mwanafunzi ni kujitoa. Ukiweka uvivu pale, huwezi jifunza na huwezi itwa mwanafunzi. So tunaweza tukasema kanisani watu wote ni wanafunzi kweli? Kanisani kuna wakaidi tu wanaotembea kwa ukaidi nje ya mpango wa Mungu. Na wengine wako wapi? Na hao ndio wa kwanza wanataka kuombewa, au ndio shida zinawakula sana, ndio mahitaji yaishi. Huo tu ndio ukweli jameni, ama kwa sababu sasa mwanafunzi, hebu unajifunza vitu kama hizi, unaona unajua namna ya kuapply vitu, hata kukaa humu humu ndio unaelewa.
Sasa unakuwa mkaidi, unakula chenga, madarasa yako unaepa, hutaki kuja kwenda practical nje tufanye uinjilisti, hutaki kwenda, una kidogo tu umeshaenda, hata usemi ukienda. By the way, kwa nini mtu unafaa ufike mahali hata kanisa kama liko na watu 50,000, 5,000, unaona? Liko na watu 500 kuendelea hivyo hivyo. At least ufike mahali ukuwe na mtu ambaye unaripoti kwake. Ndio sababu nasema unaripoti kwake. Maana yake namaanisha nini? Unaweza enda ukamwambia mkubwa wako kwamba, maana mchungaji wakati mwingine watu wakiwa wengi hawezi mfikia watu, si ndio? At least una mtu unaripoti kwake, unamwambia mimi naenda. Anakuruhusu, anakuambia nenda. Hebu nikuulize, ukitoka kazini wakati umeitisha mkubwa wako na unamwambia sasa naenda nyumbani, unasikianga aje vile unakuwa na amani hata kurudi kazi, unajua kazi iko. Na wakati umejiendesea, for example wewe Karo, tajiri akiwa kwa nyumba, ukitoka akiwa hata kesho ukirudi unarudi na amani, kazi bado iko. Lakini wakati ambapo umetoka kama hajui, yaani umeondoka tu, hata kwa heri hakuna. Wakati mwingine unaenda unaweza rudi akwambie kazi kwisha. So tukifike mahali ukitoka kanisani una mtu na ripoti kwake, mwambie kiongozi naenda. Kiongozi akwambie kama utaenda ama usiende. Wakati mwingine unaangalia mtu alishaenda na ujumbe umekuja. Wakati mwingine vitu zimepaki hapa, nani atapepa? Kila mtu alienda kimya kimya. Hapana, mimi unakuwa mwanafunzi wa kanisa lako. Kaa, wacha kimbia, kaa. Wakati unatoka tafuta kiongozi wako, mwambie naenda nyumbani. Mwingine kiongozi hata atakunenea baraka pia, nenda na baraka za Mungu na neno lishuke hapo la maarifa ama la hekima linatondoka hapo saa hiyo hiyo linaangushwa kwa maisha yako lenye huko upate. Sikiza kwa makini. Saa hii tunaweza tukafanya hii mchezo tunafanya. Hebu nikuulize Martin. Maana tumeshawahi mahali, nasema kwa experience. Ukaenda kwa, ama tuseme mahali umeenda mahali ambapo mtu ambaye ndiye anahusika sana kwa prophetic ministry, nani anatembelea sana mambo ya kinabii. Na ametabiri kanisani, amefundisha vizuri, mmefurahi, watu wametabiriwa. Unaweza taka ukienda nyumbani uende kama hujamuona? Lazima mara unapitia anamwambia naenda nyumbani, kwa sababu utasikia anakuambia kuna anaangusha neno, anaangusha unabii, anaangusha we, unasema we, hii singepata hii. Sasa tuache utu madharau ndoko ndoko. Acha heshima itumu. Yes. Saa hii wacha mati wafanye hivi. Siku zinakuja utakuwa unatembea tu kwa roho hivi. Yaani unaskani kuskani kweli kweli. Unajua by the way, usaliwi tu hivi na kuanza hivi tu. By the way, mimi nafurahia kitu ambacho si unasaliwa tu hivi alafu unaanza kuona vitu. Utaona vitu mpaka vyenye havipo. Peta ujifunze, kaa kwa neno na maombi kweli kweli mpaka ufike mahali. Hebu ni kuna watu ambao wakiokoka wako wanaona, wako wanatabiri, lakini hatimaye wamekaa kwenye huduma siku hizi. Why? Hata ukimsengenya amejua. Kenye unapanga anajua, ama sio hivyo? Sasa hii maji wacha wakudharau tu. Siku moja watakusalimia kwa heshima.
Shida tatu.
Sizungumzi kwa msaa, really. Sisemi kwa msaa hapa. Itatimia. Siku moja itatimia. Utakuwa unaomba moyoni, simuende tu vile mlikuwa mnaenda.
Hawataki kwenda.
Sasa hutaki kwenda.
Hawataki kuenda.
Kwa sababu sasa shida maji ni hii. Wakati tu mtu amekupitia kusalimie, neno limeshatondoshwa. Sasa unafikiria nimwambie nisimwambie, na nisipomwambia si vizuri. Inabidi nikwambie taka mbili zimepita tatu. Mwingine naye unaona tu mtu amekaa hapo na usio amekwanga akienda mapema ibada ikisha, kwani la aendi? Kwani la aendi? Anakutekea. Huyu anatoka timu, unaona naye amefanya nini? Amekimbia pale. So wacha tukue waamini wangwana hata leo. Nasa muendea kiongozi wako mwambie naenda nyumbani. Hakuishi baraka, kuishi enda na furaha, enda na baraka ya Mungu. Mungu atende mbeleni, si ndio? Usikuwe tu mtu ibada imeisha umechukua bag kikapu, mlangoni tunakuonanga nyuma ukiendanga. Hata wakati mwingine huonekani. Wakati mwingine rent ichatosha, watu mumeenda, mpaka na hiyo nani mtaitisha rent? Kwa tu mtu mzuri. Unajua ukienda kwa kiongozi atakwambia ni wapi pana ulemavu, ni wapi ambapo panahitaji msaada wako pia, si ndio?
Hata ukienda nyumbani na amekwambia hapa tuna ulemavu fulani, hapa tunahitaji kitu fulani, so ukienda Mungu akufanikishe, utuletee kitu hapa kanisani tufanyie ABCD. Si kweli? So nafikiri mtakuwa wanafunzi wazuri. Yeah. So tumesema hiyo. So mwanafunzi hahitaji kuwa muasi, badala yake awe anayejitoa kikamilifu katika kujifunza. So maneno ya mwisho, kimsingi kama waamini tunapaswa kuwa wanafunzi wa Kristo na kanisa la mahali, in bracket kusanyiko la waamini. Kimsingi kama waamini tunapaswa kuwa wanafunzi wa Kristo. So kumbe kuna waamini ambao sio wanafunzi wa Kristo, si ndio? Ibada ikisha cholo cholo cholo. Ya, unajua kuna watu wanatembea kanisani cholo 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 mpaka anafika mahali anaanza kumwepa kiongozi. Hata ukiangalia hivi hawezi taka mkutanishe macho. Na unaelewa hiyo, tukisoma shuleni vile ilikuwa ina happen. Ukijua mwalimu anaitisha watu wainue mkono, can you spell the word? Sasa hiyo unajifanyanga umeinama uko busy. Kwa sababu ukiangalia hivi macho yakakusana hivi, amesha wewe. Alafu ukikaa hivi ila ndio hivi. Mkongo ya mtu unachezanga na mkongo ya mtu hivi. Unajua unaweza jificha hivi mpaka asikuone kabisa, ajue kama ulikuwa hapo. Tusikue watu kama aina hiyo. Kuna watu wanatembea humu kanisani ni hivi tu hivi hivi tu. Milia anataka hela mpaka anasahau kukuuliza hela. Mpaka unaenda nyumbani mwisho fulani aliniponyoka aje. Si tabia. Si tabia. Kimsingi kama waamini tunapaswa kuwa wanafunzi wa Kristo na kanisa la mahali ambalo ni kusanyiko la waamini. Ndipo tunapaswa kuwa wanafunzi wa Kristo. Hilo neno na weka wanafunzi wa Kristo wa kanisa la mahali, in bracket kusanyiko la waamini. Kusanyiko la waamini wanafaa wawe ni wanafunzi, lakini obvious si wote ambao ni wanafunzi, wengine wanatembea kwa ukaidi. So tunapaswa kuwa wanafunzi wa Kristo wa kanisa la mahali, in bracket kusanyiko la waamini. Ndipo mafunzo haya na zoezi la kukaa katika wanafunzi hutokea. Ndipo mafunzo haya na zoezi la kukaa katika wanafunzi hutokea. Ukikaa pale mafundisho itatolewa na zoezi practically itatolewa, si ndio? Hata kunena kwa lugha na kutabiri itafanyika tu wakati umekusanyika. Kwenda kufanya practically nje, kuhubiri na kufundisha hivyo hivyo itafanyika wakati uko kwenye kanisa la mahali. So ni tunahitaji kuwa wanafunzi. Usikuwe tu kanisani wakati ambapo wewe si mwanafunzi. Unaweza kuwa tu muamini. Usichoose tu kuwa muamini, bora niingie mbinguni. Niaingie mbinguni mtu bora, si ndio? Mtu ambaye ameboreshwa. Si ati bora tu nimeingia. Unajua kitambo ile Mungu atusaidie. Tulikuwa tunahubiria watu tunasema yani mradi tu. Saa ile tu wanataka tu kufunga ule mlango unaanguka ndani yani. Yaani saa ile tu ya kufunga hivi. Yaani bora tu mkwiste. Bora tu. Yaani ile ni vibaya sana. Usikuwe mtu wa kutaka kuingia mbinguni kiovyo ovyo. Ingia mbinguni mtu ambaye amechapwa shule duniani. Hata ukikumbuka ukiwa huko mbinguni mnakumbuka na akina Paulo kwamba duniani tulichapa shule. Unasema my friend, nilijaribu. Sasa usikuwe mtu mkaidi. Nimesema kimsingi kama waamini tunapaswa kuwa wanafunzi wa Kristo wa kanisa la mahali, in bracket kusanyiko la waamini. Ndipo mafunzo haya na zoezi la kukaa katika wanafunzi hutokea. Zoezi la kukaa katika wanafunzi litatokea pale.
Ndipo mafundisho haya na zoezi la kukaa katika wanafunzi hutokea. So tunafundishwa kuomba, tunafundishwa kuomba. Unapokuwa wapi? Unapokuwa mwanafunzi. Nimesema hivi, unajua mafundisho ambayo tunafundisha hapa kanisani kwa jumla, tuna heri kwamba tumetengeneza mafundisho ya site, si ndio? Mafundisho haya ya site, mimi naweza nikasema ina muhimu mkubwa sana, kwa sababu hii haina mbio. Hii unaweza uliza swali face to face kwa mwalimu, kwamba mwalimu, hapa sijaelewa. Unafundishwa taratibu tu upate kuelewa. Unajua kanisani wakati mwingine, wakati watu wamejaa, kuna vitu zingine hautaendelea kuendelea kukaa pale, si ndio? Unapitanga ukipita, unapita ukipita, unapita ukipita. Lakini kwenye hapa ni mahali uko huru, unaweza uliza, unaweza sema mwalimu, hapa sijaelewa, kwa sababu tunatolea pia nini mitihani. So tunafundishwa kuomba, kuhubiri, tunafundishwa kuomba, kuhubiri, kutoa, kujitiisha. Tunafundishwa kuomba, kuhubiri, kutoa, kujitiisha, kutembea kwa upendo na tabia nyingine za Kikristo zinafundishwa kanisani. Kuna kuomba, kuhubiri, kutoa, kujitiisha, kutembea kwa upendo na tabia nyingine za Kikristo zinafundishwa humo humo kanisani. Kuna tabia nyingi zinafundishwa za Kikristo zinafundishwa kanisani. So kuna kuomba, kuhubiri, kutoa, kujitiisha, kutembea kwa upendo na tabia zingine nyingi zinafundishwa humo humo kanisani. So kuna umuhimu wa kukua kanisani, kwenye kanisa la mahali, na uwe mwanafunzi mahala pale. Rudia nyuma yangu, sema mimi ni mwamini.
Mimi ni mwamini.
Mimi ni mwamini.
Mimi ni mwamini.
Natambua kwamba mimi ni mwanafunzi.
Natambua kwamba Mimi ni mwanafunzi.
Ninaendelea kujitoa kikamilifu katika kanisa langu la mahali, kwani hapa ndipo ninapopokea mafunzo na kujifunza wanafunzi.
Ninaendelea kujitoa kikamilifu katika kanisa la mahali, kwani hapa ndipo ninapopokea mafunzo na kujifunza wanafunzi.
Tumia muda mfupi sana kunena kwa lugha. Lepra koshka bra ala boske bra anta lebiera do bra anta lika bra ale kebele heta kabra anto kopro do lika bra ashta kaba hoshta kabra ashta kebra di Lambrando lobrodo kobrodos kobrodika bra anta leberia takabra anta la bose bra ashta kabranta lepreto kobradika brakuta la basuka yanta la bra anta kaprota kabradika proto kobrokoshta kabroto lika bradiko protoko shaka ala bakuteke preketo kobra anta bakoso kobra anta leko brakika taka brakoto kobrotika brakata kabanta libra kushta kabradika brakuta kabanta kaprotoko prokoshta leke preto sebra anta kaprotoko prokuta kaprate mando seke bra anta kikakuta kaprakashta kaprata.
Rekuta librahana sheke pekete lebroska balibrahana lemando rika balekesko karabashara laboska barehana lekraba kasukuta librahana dabada rekakale pekura dadabashakata leboska librahana dabakata lebashatalabaya rekatalamando sheke pekete leboska librahana kabatalaba rekuta librahana sheke pekete leboska barida dabakaya lamando leketalabakata sheke pekete leboska balibrahana lemando shakabale kuskalibrahana taba lagamando liprahada shararabaseke librahana bata le mama ramama sakabalabakata lebrokota lebroska librahana dabada sheke pekete leboska librakata labayanda dabakata rekento leboska librahada dabashara labalekuska talabaya rekekele beketele bakata shakatalaba rekeketele pekesukutalaba le mamamaya rekonda lebrekesukuta leboska labakata sheketele rika mamando lebrasukuta labakata laba sheketele pekete rika bakata lekuska mala mamando reketele kuska.
Tunapokea ufanisi, tunapokea ufanisi katika kujifunza. Libra duka bra anta, kuna faida katika kujifunza. Hiyo faida inakuwa wasi katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Zebra kusha katakabanta, hatutakwama, tunafanikiwa katika hili, katika wanafunzi. Ale brosa libro shahante lebai libra kashtahantolo zabraante libra kula bahato kobra anta legrana la boske bra anta la boske bra ashta riga la toko shelebeete libro kotaka pradika bra anta zobrota kabradika proto zobroto kabradiko proto zebra ushta kaproto bra ante. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai, ni asante, ni asante, tunakushukuru na tunakutukuza. Asante Baba kwa ajili ya uaminifu huu kwenye huduma huu na kwenye kikundi hiki cha mafundisho. Baba, ni asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake, ametoa muda wake kuweko hapa kwa ajili ya kujifunza. Baba, ni asante, maana hii siyo kawaida. Baba, hii inaonyesha bidii, inaonyesha juhudi katika kujifunza. Baba, nasema ni asante, ninakuinua, ninakutukuza. Asante maana unatushauri, asante maana nuru yako inakaa katika mioyo yetu na kuabudu milele na hata siku zote. Naombea mioyo hizi ambazo ziko hapa leo, watumishi hawa, wanafunzi hawa hawatachoka, watazidi kujitiisha, watazidi kujitoa kikamilifu katika neno lako, wataamua na watajifunza Kwa bidii yote, kwa karama yote, ili wakujue wewe. Naomba Kristo akaumbike katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Hiki ni kisasi, hiki ni kisasi ambacho kitaleta kisasi kingine ambacho kitakujua wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaonekane, ukadhihirike hata kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya mahitaji yetu. Sifa na utukufu tunakupatia wewe, katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Kuna jambo moja wakati tulikuwa tukiangalia, tuliona Paulo alifanya juhudi zote kukaa chini ya Gamalieli, si ndio? So inaonyesha kupata elimu lazima ufanye juhudi, lazima upige karama, si ndio? Kuna karama. Si unaona sasa hii tumepotea, mtu ako hapa, unafikiria ulikuwa uende mahali na nini na nini, lakini hiyo ni karama pia, hiyo ni sacrifice. Kuwekwa hapa mpaka wakati kama huu kwamba ujifunze neno la Mungu. Wacha Mungu amani awabariki, Mungu awapanue, awalinde, anyeshe mvua ya baraka kwenye maisha yenu. Wiki linapoanza lisiwe wiki la kawaida.
Amen.
Ukutane na kila ambacho moyo wako umekuwa ukiombea na kutamani. Ukutane na vitu ambazo hata hazijakuwa karibu na wewe.
Amen.
Mungu afute na alete karibu na wewe kwa utukufu wa jina lake. Mvua ya baraka inyeshe kwenye familia yako, inyeshe kwenye maisha yako, na Mungu aweze kuleta vitu na vikapate kuota na kuleta faida kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amen.
So wiki lako limebarikiwa, kuna nuru na Mungu anaongoza hatua zako, na utaona utukufu wa Mungu ukitenda kazi na kufunika popote unapoenda. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Ooh.